هدى للناس.
Nitoe tathmini fupi sana kutokana na kusikitishwa kwetu pamoja na jitihada kubwa ambayo tuliifanya kukumbushana, kuzinduana, kuonyeshana ubora na umuhimu wa kuchunga amani, faida zinazopatikana kwenye swala la utulivu. Lakini Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Jitihada zetu tunashukuru, wapo ambao walizifanyia kazi, lakini wapo wachache ambao hawakuzifanyia kazi, kwa maana ya kwamba mahimizo yote ambayo tuliyafanya ya kuwa na utulivu na kusababisha amani ya nchi, wao walienda kinyume. Sasa tathmini yangu, nini kilikosekana mpaka tukafikia pale? Kwa haraka sana, kuna mambo mawili ambayo kiimani yalikosekana kwenye nyoyo na fikra za jamii ambayo ndiyo tuko nayo, jamii ya Kiislamu, lakini pia hata ambayo sio ya Kiislamu. Kwa kukosekana mambo haya mawili kukapelekea kuzalikana jambo moja. Ni yapi yaliyokosekana na kukosekana kwake huko ni lipi lililozaliwa? Kwa haraka haraka, kama nilivyosema, kwanza kilichokosekanwa katika nyoyo za watu wale ambao wao wanatangaza wimbo wa kudai haki na kusema kwamba wanadhulumiwa. Maanake unapodai haki, maana yake kinyume chake unadhulumiwa. Hayo mengine tuachane nayo, lakini tuende kwenye taswira ya kiimani. Nini kimekosekana mpaka watu wakaingia barabarani na kusababisha waliosababisha? Kwanza ilikosekanwa fikra ya kutambua kwamba ipo siku tutasimamishwa kwa yule asiyekuwa na dhulma. Nyinyi raia, si mnasema mnadhulumiwa? Mnawashtumu watawala kwamba wanadhulumu, wanakuminyeni haki zenu. Basi fikra ambayo inatakiwa iwepo katika vichwa vyenu ama vichwa vyetu sisi raia, ipo siku tutasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye hukumu yake haina dhulma. Huyu anayetudhulumu leo tutasimamishwa naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili arejeshe zile haki zetu. Hili kwenye vichwa vya Waislamu tunatakiwa tulitambue na tujue kwamba haya maisha ya duniani si lolote na si chochote. Wako wapi ambao waliambiwa kwamba wanadhulumu na leo wako chini ya mgongo wa ardhi dunia, ama kama ni walikuwa ni viongozi wa nchi, wameacha kila kitu, leo wanajibu mashtaka hapo chini ya mgongo wa ardhi. Hata kama mtu huyo atakuwa ameweka walinzi wengi huku juu ya mgongo wa ardhi, hawamsaidii kitu, hawatomsaidia tena kitu. Kwa hiyo hii ni fikra inatakiwa itawale kwenye vichwa vyetu kwamba ipo siku tutasimamishwa mbele ya yule asiyekubali kudhulumu.
Kama hawa watawala wanatudhulumu, basi tuwashtakini kwa yule asiyekubali kupokea dhulma. Hili lilikosekana katika vichwa vya raia. Lakini la pili ambalo lilikosekanwa ni as-sabrun. Ukijua kwamba yupo ambaye ataenda kutuhukumu, yeye asiyechukua rushwa, asiyekuwa na dhulma, la shaka jambo hili likuletee tija ya wewe kuwa na subra juu ya hayo ambayo unayalalamikia. Jua kwamba ipo siku atakurejeshea vile ambavyo alikuwa anakudhulumu. Kama ni heshima yako, atalazimika yeye kukurejeshea. Kama ni mali miongoni mwa mali zako ambazo ulikuwa unastahiki kuzipata na haukuzipata kwa njia ya dhulma, ulikuwa unadhulumiwa, basi kufika mbele ya Allah utarejeshewa tu hiyo kama ni stahiki yako. Kwa kuwa vilikosekana vitu viwili hivi, kukazaliwa kitu cha tatu, kukazaliwa kitu kinaitwa husda na roho mbaya. Husda ni kiwango cha mwisho kabisa katika viwango vya roho mbaya, na hii husda ndiyo inayompelekea mtu aanze kujaji, kuuliza, kwa nini yule ana gari mbili, mimi sina hata baskeli? Yaani ukianza kujiona wewe unaanza kuwa hivyo, tambua kwamba chembe chembe za husda zinakunyemelea. Kwa nini wanapata watu fulani na wengine hatupati? Bali kama tunakosa basi tukose sote. Hapa ndiyo mzizi wa husda ambapo unajikita. Yaani ile neema iliyokuwepo kwa mwenzako, wewe huoni kwamba kupitia neema ile na wewe nawe kuna manufaa utayapata, bali unatengeneza taswira ya kiroho mbaya, ili yeye asiwe na neema, basi yeye akose na wewe ukose. Ndio maana nikasema ni viwango vya juu kabisa vya roho mbaya, na hilo linadhihiri kwamba pale watu walipofikia kwamba wao wanadai kwamba wanaandamana, badala yake wakawa si maandamano, bali ukawa ni uharibifu wa mali za watu. Hapa inadhihirika husda waliokuwa nayo, manake watu wamevaa lile vazi la husda, mtu haoni hasara kumharibia mwenzake mali zake, hata kama yeye hataondoka na chochote. Haya, umeshachoma vituo vya mafuta, ni kipi ambacho wewe utakuwa umenufaika nacho kama si husda na roho mbaya? Umeshachoma miundombinu ya serikali ambayo ndio sisi ndio wanufaika nayo, wewe utakuwa umenufaika na nini unapoharibu, kama sio viwango vya juu kabisa katika viwango vya roho mbaya? Hii ni tathmini yangu fupi sana kutokana na hayo ambayo yamejiri, na ninasikitishwa masikitiko ambayo ni makubwa sana.